Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na kocha Ibrahim, kocha wa Nasibu Ramadhani hapa, ambaye yuko kwa ajili ya kumwandaa kuhakikisha kwamba tarehe 29 fight yake inakuwa vizuri na anafanya mchezo mzuri. Ili tuweze kupata taarifa kamili lazima tumuone kocha aweze kutuambia maandalizi yanaenda vipi. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh, vipi?
Inakuwaje?
Bwana fresh kabisa.
Pole sana na kazi na majukumu katika kuhakikisha kwamba kazi zinakuwa fresh zaidi.
Ndio. Asante sana.
Ya, niambie vipi kuhusiana na Nasibu Ramadhani mpaka sasa unamuonaje, maandalizi yake yakoje kuhusiana na pambano lake ya tarehe 29?
Maandalizi ya Nasibu Ramadhani yanaenda vizuri na tunamshukuru Mungu, mazoezi yanaendelea. Tuombe uzima na uhai ifike hiyo tarehe 29 basi tukamalize kazi yetu.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na changamoto unavyoona, unakumbana na changamoto gani ambazo unaona kwamba changamoto hizi iwapo zitatatuliwa zitaweza kuwafanya muweze kupiga hatua kubwa zaidi katika kuleta kupata maendeleo na mafanikio zaidi kupitia mchezo wa boxing?
Sisi bwana, changamoto zetu kubwa na vifaa. Vifaa ndio changamoto kubwa. Naweza kusema ndio ugonjwa wetu majimu mengi. Na maana tumepata vifaa basi na wengine watainuka zaidi.
Kwa unaamini kabisa kwamba ukipata vifaa na mkiwezeshwa katika swala zima la vifaa mtaweza kupiga hatua kubwa zaidi kuliko na mlipo sasa?
Vibaya mno. Vibaya mno. Tutapiga hatua kubwa zaidi. Sababu wenyewe muona maboksa wako wengi hapa, lakini sasa sometimes changamoto ya vifaa ndio inatufanya kidogo tunashindwa kufanya kazi yetu kwa ufasaha.
Je, vipi kuhusiana na mwanafunzi wako Nasibu Ramadhani, unamwamini kabisa katika pambano ya tarehe 29, uhakika wa kufanya vizuri upo?
Nasibu namwamini katika pambano la tarehe 29 kutokana na maandalizi tuliyofanya. Tumefanya maandalizi asubuhi na jioni, tulikuwa tunafanya maandalizi na bondia yupo ana nguvu vizuri. Sasa tunaomba Mungu tu tarehe ifike tuna uzima na usalama, Watanzania wenyewe wataona.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.